Sawa.
Aina ya pili ni tunasema ni authoritative. Mzazi anakuwa ndio ana mamlaka, lakini pamoja na kuwa na mamlaka, lakini anawasiliana na mtoto. Yaani mzazi anaweka sheria, taratibu, kumweleza mtoto nini cha kufanya na nini sio cha kufanya, anamsikiliza mtoto. Yaani kunakuwa na mawasiliano kati ya mzazi na mtoto.
Okay.
Sheria zipo, kanuni zimewekwa, lakini hazijawekwa kwa ajili ya kumfanya tu mtoto awe yeye ndio msikiliza sheria. Yaani kuna sheria, taratibu, lakini mtoto anapewa nafasi ya kusikilizwa. Ulienda shule leo, kulikuwa na nini? Mmefanya nini? Kama kulikuwa labda umepigana, umepigwa, umsikilize sababu ni nini. Sio tu mtoto akisema amepigwa au ukisikia amepigwa, mzazi unakuwa mkali. Unaona, mtoto anatakiwa aonywe, si ndio? Lakini sasa mtoto akionywa na mwalimu, mzazi ukarudi ukaanza kusema nachukulia ile aina ya kwanza, ni kwa sababu ulikosea, ukaanza na wewe kumwadhibu, ukaona kwamba yani wewe ndio unastahili, yani mzazi, mwalimu wanastahili kwamba mtoto hakuna vitu ambavyo yeye anatakiwa kuvisema au kuvizungumza.
Ndio. Wako sawa.
Kwa hiyo kama alionywa shule pia itoshe.
Sawa.
Lakini aina ya pili, mzazi anakuwa anamsikiliza mtoto, na kama alikosea hakukosa, lakini mzazi anachuja, anamueleza mtoto. Mtoto wa namna hii anafuata sheria kama alivyofundishwa na wazazi wake, lakini mtoto wa aina hii pia anaweza kuishi na wenzie kwa sababu yeye amesikilizwa na amefuata sheria. Yeye atakuwa ni mtu wa sheria, lakini ni mtu wa kusikiliza pia.
Wow.
Atakuwa ni mtoto wa kuweza kucheza na wenzie, hawi mchoyo. Tofauti na yule aina ya kwanza, anakuwa mchoyo kwa sababu hajafundishwa kuwa na upendo pia. Lakini huyo kwa sababu anasikilizwa na kunakuwa na mawasiliano kati yake yeye na mzazi, basi anakuwa na upendo na yeye analea watoto wake kwa namna hiyo. Aina ya tatu ni wazazi ambao tunasema ni mzazi anamruhusu mtoto afanye vyovyote anavyotaka. Yaani mtoto usigune Rita, ndo watoto tunalea sasa hivi.
Ni kweli.
Mtoto analelewa vile anavyotaka mtoto.
Sio kwamba yani sio uhuru, ni kwamba mtoto anavyotaka ndo mzazi anavyomlea.
Ndio uhuru wenyewe hivyo hivyo, yani si nimemzaa, nina wajibu wa kuhakikisha anachokitaka anapata. Akitaka simu nampa. Wewe simu yako aina gani size?
Techno.
Tecno, eh? Ataanza na Tecno, baadaye ataona Samsung, baadaye ataona nini. Yani mtoto wa namna hiyo.
iPhone.
Yani mzazi anaruhusu kufanya vile mtoto wake anataka. Hakuna mahali atamwambia hiki acha, hiki sio. Akitaka anapewa. Unajua wakati mwingine mtoto akihitaji kitu hata kama unacho, mfunze uvumilivu. Mradi kile kitu hakina haraka. Mfundishe uvumilivu.
Sawa sawa.
Sasa huyu mtoto anakuwa yeye hana uvumilivu kwa sababu amezoea kupewa anachoki, yani vyovyote anajilea mwenyewe. Yani mzazi yupo lakini anaongozwa na mtoto.
Da?
Mtoto anavyotaka ndio hivyo hivyo.
Nyie.
Kwa hiyo sasa mtoto wa namna hii anajikuta hawi mvumilivu, hajui kusubiri. Hata akiwa na nyumbani kwake, kama ni mama akisema fanya hiki kifanyike, kwa sababu yeye kinachotakiwa, yani anachotaka anapata. Kwa hiyo mtoto wa namna hii anakuwa anaamua mwenyewe nilale saa ngapi, ni saa hizi niangalie TV.
Ndio ile hata siku tatu hayupo nyumbani hamna hata kumuuliza.
Hakuna shida. Au hata kama uko wapi, niko kwa marafiki zangu, sawa. Rafiki gani anafanya nini? Alale muda, we unaenda kulala, ukimaliza kuangalia TV zima. Sio uhakikishe wewe mezimwa mtoto akalale, ukimaliza kuangalia zima. Kama amekaa kwenye kompyuta, yani achezee anavyotaka.
Sasa ndio kupandana kichwani huko.
Ah, si ndio wewe
Yani hiyo wewe si ndio umetaka, yani akupandi kichwani. Wewe ndio malezi uliotaka kumlea na ndio unaona unampenda.
Na wala hayakukeri. Yaani wewe mwenyewe unaona sawa, unaona ndo nampa furaha mtoto wangu.
Hayakuke kwa sababu haukerekwi, kwa sababu wewe
Nyie. Kwamba ndo nimemzaa huyo huyo mmoja sina kizazi.
hata kama una 10 ndio malezi ulioamua, na ukiwa na 10 wataungana, mtakuwa katika aina ambayo tunasema ni marafiki, yani ile wewe unaona kama ni sawa.
Hata kama unao 10.
Wengine wanaita uzungu, lakini hata wazungu wana malezi yao. Tunaangalia na culture.
Okay.
Sasa mimi taratibu utamaduni wetu nikiiga wa mtu mwingine wakati hatujui kule vitu gani vingine viko nyuma ya pazia, sio sahihi. Kwa hiyo ukimwacha tu mtoto amue anavyotaka, nayo pia inaleta shida.
Anaweza akamtukana hata mtu mzima na mama huko hapo.
Hawezi akamheshimu mtu mzima.
Haki ya nani, kuna mtoto mmoja siku moja alinitemea mate usoni.
Unaona
Alafu mama haki ya nani tena?
Haiwezekani.
eh?
Tulikuwa tunaishi naye.
Kwa nini?
Alafu
Huyo mama alichelewa kupata mtoto. Kwa hiyo kaja kupata mtoto afu ndo huyo huyo kama wangama. Jamani jamani. Mtoto alinitemea, nikasema wewe mtoto mamako asingekuwepo.
Ilikuwaje mpaka ukatemewa?
Ni ile anamsumbua, tunaongea
Hiyo nakufinya hapo hapo mbele ya mama.
Mpaka wewe unakerekwa, unamwambia we tulia.
na mama yake. Tunaongea na mama yake.
Mtoto anampandia kichwani, anaingilia huku, anaingilia sana, nikamwambia wewe.
Ndio hao sasa, ndio hao.
Sasa ile wewe ile pu.
Tulia. Na kafanya hivyo kwa sababu sikakuona
Mama akafanyaje?
Mamake yupo alafu na
unamuingilia.
Kamwone
Mama yupo hasemi we.
mamake yupo. Mama yupo, wewe jamani, ikaishia.
Ehe. Sasa mama yupo hanisemi, we unanisema kama nani?
kama nani? Yes.
Nyie.
Wakati mama yangu anisemi
Kwa hiyo umeona kwa hiyo mtoto kama huyo nadhani unaona anakuwa pia mbinafsi.
sana.
Ya.
Naye anakuwa pia mbinafsi, yani anachotaka ndio kifanyike.
Na mtoto wa hivyo wala hawezi kwenda kuishi na mtu mwingine tofauti na mzazi wake.
Hawezi.
Ingawa anakuwa
Akienda kukaa kule, yani inaonekana kama vile ni mateso.
Ananyanyasika.
basi anakuwa pia ni mtoto ambaye tunasema anajifunza kujitegemea mapema kwa sababu sikaachiwa kila kitu.
Ndio.
Lakini pia sio vizuri mtoto ajifunze kujitegemea mapema. Watoto wanakwenda kwa stage. Kwa hiyo anajifunza kujitegemea mapema, anakuwa yani anajidefend, yani anakuwa namna hiyo. Lakini tabia sasa zinakuwa sio tabia za kukubalika kwenye jamii. Na tabia ya mwisho ni yule mzazi ambaye sio anamwachia mtoto bali hahusiki kabisa. Yani wewe chochote unachofanya mi poa tu. Sio tofauti na huyo ambaye mtoto anajilea kwamba mama nataka hiki, mama nataka hiki, na unamwachia. Huyu sio mama nataka, yani yeye yupo. Sio mama nataka au unahitaji, yeye yupo, anajilea tu.
Yaani kwenye kila kitu anajilea mwenyewe.
Kila kitu yeye anajiongoza. We mzazi umpe chakula, mahitaji, lakini vingine vyote yani ni yeye. Ni shida kidogo kwa watoto wa namna hii, lakini ndio wazazi wako hivyo, they are not involved katika makuzi ya watoto wao. Wanasema wanawaachia, wanaelelewa na dunia. Lakini mtoto huyu mpaka umwache aje alelewe na dunia, huku chini anakuwa amesha create tabia za ajabu ambazo huko duniani sasa ndo wanakuja kupigwa, wanakuja kuteseka, hawadumu kwenye ndoa, hawadumu kwenye mahusiano kwa sababu wanakuwa hawawezi hata kucontrol hisia zao.
Kwa hizo ndo athari za baadaye sasa.
Athari za baadaye sasa, kwa sababu hawezi kucontrol hisia zake, si hakuna kumsema we acha, wewe fanya hivi, hapishani kidogo na hapishani sana na wewe alikutemea mate.
Ndio.
Kwa hiyo anakuwa hawezi kucontrol hisia, hawezi kuonyesha furaha, hawezi kuonyesha huzuni, ukimuudhi yeye ana react.
Ni wale watoto tunaita mabandidu wale.
Bandidu kabisa ndo wao wao.
Mbona mabandi?
Ningawa hatupaswi kuita majina yao kwa sababu sasa sio kosa lake. Ni makosa ya sisi wazazi.
Sasa mimi mama niko wapi nyie jamani, nyie vitu vingine.
Upo hapo hapo, lakini sasa si ndio malezi?
Sasa inakuwaje?
Ndio maana tunasema katika kulea mtoto mwanze mapema. As soon as mtoto anavyoanza kujifunza kusema, mfundishe kusalimia, kuomba, naomba, kusema asante, kushukuru akifanyiwa kitu.
Ndio.
Ni kweli.
Lakini mtoto pia ajifunze kusema samahani akikosa, ajifunze kusema pole akimwona mtu anaumwa au amechoka. Hivyo ni vitu tunaona ni vidogo, lakini vinamjenga mtoto.
Mtoto. Mtoto anakuambia staki, nipe.
Alafu wakati kikawaida sisi hata ukienda dukani na hela yako unasema naomba, lakini wewe unakuja kulea mtoto ambaye anasema nipe, au
Nyie. Naomba. Na ukimnyima anakupokonya na utu uzima wako.
akija akimwona tu mtoto mwenzi, hujamwona mtoto ambaye ana kitu alafu amekuja watoto wageni kutembea, anaficha vitu vyake, au
Anawanyang'anya.
Ndio.
mtoto akishika anamnyang'anya. Sasa pale anaponyang'anya, mzazi basi umfundishe tena pale pale, usingoje baadaye. Hivi unatakiwa ucheze na wenzio. Hatufanyi hivyo. Yaani unaanza kumfundisha kusudi ajue ninatakiwa kushare na wenzangu, ajue ninatakiwa kuishi vizuri na wenzangu, lakini pia ninatakiwa kuwa mtu ambaye ninashirikiana na wenzangu. Changu kiwe chetu na cha, yani sio changu liwe changu mimi peke yangu, si ndio? Kwa hiyo mtoto unavyoanza kumfundisha vitu kama hivyo, anaendelea kukua katika hali hiyo hiyo, na kadiri anavyokuwa kutokana na vile ulivyomfundisha, ujue kuwa samahani ya mtoto wako itaendelea.
Yeah.
Pole ya mtoto wako itaendelea. Salamu ya mtoto wako kwa wakubwa, kwa wadogo itaendelea. Umeona eh? Na ukarimu kwa mtoto wako utaendelea. Sasa fikiria mtoto tu akiwa na hivyo peke yake, kabla hujamfundisha kufanya kazi za kawaida nyingine, anakuwaje? So mtoto aliyejifunza kusema pole atakuwa na huruma.
Binadamu. Ni kweli.
Yeah.
Hata akiajiriwa ofisini anajua bosi wangu kaniajiri, napaswa nifanye vile ninavyowajibika. Unaona, anakuwa mwajibikaji.
Ndio.
Akiwa nyumbani kwake anajua ana majukumu ambayo anapaswa kuyatekeleza, kwa sababu anajua kuwajibika. Kama ninaweza kusema asante, ninaweza kusema naomba, samahani, ninapaswa niwajibike. Unaona, mtoto anaendelea kukua. Halafu umfundishe uvumilivu kama nilivyotoka kusema awali. Akitaka kitu kama sio cha lazima, mfundishe kusubiri hata kama unacho. Mwambie nitakupa. Mwingine nataka, nataka, mama naomba, anaweza kukusumbua kwa lugha hiyo hiyo ya naomba. Mwambie nitakupa. Subiri, vumilia, mfundishe kuvumilia. Kuna vile vya haraka.
Sawa sawa.
Kaambiwa shuleni kesho uje na daftari. Akikusumbua hata kama una hela ujue naye huko shule anasumbuliwa. Anahitaji daftari kuandikia.
Ndio.
Lakini sijui nataka kwenda bichi na wenzangu, bichi ipo haipoteagi. Marafiki wapo. Nataka sijui naomba mama, naomba simu, naomba hiki. Mfundishe kusubiri vile vitu ambavyo vinaweza vikasubirishika ili aweze kuwa mvumilivu.
Hivi hofu inakuwaga wapi?
Nini?
Mashaka. Kwa mfano binti anakuomba kama hivyo, kuna trip shuleni, nataka niende na wenzangu.
Trip za shule ni muhimu kwa sababu sasa si wanakwenda pamoja na inapangwa.
Hiyo ni muhimu. Mm. Yeah.
Lakini kama yuko na wenzake, hata kama wamepanga nataka kutoka na wenzangu, mama sijui leo nataka kwenda sijui wapi, au mama ninaomba uninunulie hiki, ninunulie hiki. Chakula, mahitaji ya lazima sawa. Mimi nina we Rita umevaa nguo yako hiyo, lakini ikaona na nyingine anaitaka.
Mm, mm. Mm.
Mwambie subiri, hata kama hela unayo asubiri.
Si anazo nyingine.
Yani kuna vile vitu vinavyoweza kusubiri.
Mm.
Mtoto ajifunze kuwa mvumilivu.
Maana au labda hofu inakuwa kwamba mtoto wangu sasa hivi, maana kuna ule umri mtoto anaanza kujitambua, nisipomprovidia atatokea mijambazi huko imtengeneze.
Ndo ninasema kulea hakuanzi kwenye ukubwa anapoenda kukutana na majambazi Rita.
Tutakuja
Mm.
Kulea tunaanza chini.
kuendelea hapo.
Okay, sawa.
Tutakuja kuendelea hapo Mwalimu Sylvia, na tujadili zaidi, ambapo pia tumeshawahi kusikia hiyo hofu kwa wazazi na tumeshawahi kufundishwa pia kwamba tuwape watoto kila kitu kabla hawajaenda kupewa na watu wengine.
Mm. Mm.
Tutakuja kuanzia hapo na kuendelea kuangalia zaidi athari za malezi katika maisha ya watoto wanapokuwa wakubwa.
Ni lazima tukifika nyumbani tusisaidiane, lakini ndio bomu ambalo umeliandaa huku.
Mm.
Umeandaa mfu kama yule ambaye alikuwa anatoa kifaranga.
Ndio.
Kumbe kifaranga katika kutoka chenyewe kutoboa biki yake ile kuweza kutoboa eggshell, atoke, afurukute, aweze kutoka nje, aruke nje ya lile gamba la yai, ndio anakomaa.
Ndo uhai wenyewe huko. Sawa sawa.
Kwa hiyo hata mtoto unavyomfundisha leo kafua nguo yake ya ndani, kesho kaosha sahani, lakini hata kama kuna dada basi wa kuosha, mtoto anyanyuke na sahani yake. Vile ndio tunamkomaza, sio kumkomaza kwa nia mbaya, tunamtengeneza mtu productive member of the society, mwanajamii mwenye tija, sio mfu.
Raia mwema. Mm.
Mfu unampelekea boni kitu kama marehemu, yani kila kitu afanyiwe, afanyiwe, afanyiwe.
Sawa. Basi mimi nitaka kusemaje jamani, lakini tuwe na kiasi.
Ndio.
Hii nasema ukweli kabisa kutoka moyoni. Mtoto anaumwa jamani.
Kwa maana gani sasa?
Kwa maana gani hiyo?
Sasa unakuta jirani mwingine anafanya sifa. Anamtuma mtoto wako, mara ya kwanza kamtuma, mara ya pili kamtuma. Yaani mpaka huko ndani unasikia mtoto wako anatumwa, yani mpaka tumbo linakukata, jua kali.
Jua kali.
Jamani Sylvia. Yaani sawa mimi nakubali, lakini vifanyike kwa nani? Kuna kesi moja niliiona, mimi sio mtoto wangu, yani ni mtoto wa jirani. Jamani, mtoto anatumwa, alafu sio anatumwa na mama yake, anatumwa na jirani mwingine. Yule jirani hana mtoto. Basi mpe mtoto nafasi angalau hata ya kupumzika jamani. Yaani akirudi mtoto atatumwa. Mimi mpaka niko ndani nasema, Mungu.
Na ndio tunasema mtoto wa mwenzio ni wako. Yani kile ambacho
Yaani tuwe na kiasi.
Kwa mtoto wako, yes.
ungefanya kwa mtoto wako, fanya kwa mtoto wa mwenzao.
Mfanyie mtoto huyu mwingine, ni kweli.
Yaani mpaka wewe unaumia yani.
Wapo na sio hivyo hiyo kwa mfano hiyo mimi niliona kwenye familia, watu wa karibu wa familia yangu, kuna mtoto wa dada yangu, yani alikuwa anaishi yani sehemu hapo dada yangu na yeye yupo, wapo na ndugu wengine wanaishi hapo.
Tunakomesha.
Na yule mtoto akitumwa hajui kusema hapana, hajui kukataa. Kwa hiyo kuanzia panakucha yule mtoto ni anatumwa, ni anatumwa, ni anatumwa, ni anatumwa.
Hapana, too much.
Na si kwamba wale watumaji hawana watoto, tena watoto wao ni wakubwa kumzidi yule, kwa sababu huyo mtoto anayetumwa anavyokuambia sio kwamba ni kakubwa. Yaani mwaka huu ndio yuko darasa la pili, lakini wapo ambao walikuwa darasa la 5, wapo ambao walikuwa darasa la 6, lakini wenyewe lakini kale kanatumwa. Ukimaliza hiki chukua hiki peleka kule, ukimaliza hiki peleka
Ndio tunarudi kwenye msemo
Yeah.
hiki peleka kule,
mtoto wa mwenzio ni
Ni wako,
ukimaliza hiki chukua hiki peleka kule,
wako.
tufanye kwa
Yani
ukimaliza hiki peleka kule.
kiasi.
Na alipoondoka sasa yule mtoto, yaani mpaka wanaona kwamba maisha ni magumu wale watumaji.
tunapozungumzia mtoto wanatia huruma, ndio hao watoto
Sasa maana yule mtoto kaondoka sasa pale watumaji sasa.
wafu wamebaki wafu sasa.
Mama mimi siendi bwana, mama uko mbali. Jamani fulani angekuwepo hapa, si angeenda. Ndo hayupo.
Sasa huyu mwanao.
Ndio sasa, sasa ndio natoa huo mfano. Tunarudi, umeshindwa kumlea vile apasavyo, kwa hiyo na wewe tarajia kutolelewa upasavyo.
Sawa sawa.
Kama anaanza kukuambia umeshindwa kumlea ipasavyo, umeshindwa kumlea ipasavyo, na wewe tegemea kulelewa isivyo ambavyo haitapaswa, kwa sababu kama hukumtunza vema usitegemea atakutunza vema.
Wazazi mnasikia, rejea tena mwalimu, hiyo kauli ina maana kubwa sana. Sawa sawa. Yeye atakutunza.
Sasa hivi tunaona
Naomba urudie tena kwa sababu kuna baadhi ya wazazi Wana matarajio kwamba kwa sababu ni wa kwangu, nimeshamleta, mi ndio mama yake, mi ndio baba yake, yani atanitunza tu iwe sio, kwa sababu tayari nimeshakuwa kwenye daraja la uzazi kwenye maisha yake, yani iwe atanilea tu.
Alafu si baba na mama Mungu wa pili duniani.
Alafu baadaye ikiwa tofauti na vile, cheki hizo laana anazopiga, alafu anashangaa anapiga, mbona yule mtoto kazi zimfikie, anajiuliza.
Na hata alafu hata hapo tunazungumzia kwa yule anasema si atanilea tu. Nazungumzia hata wale ambao umemfanya mtoto wako ni kama yule kifaranga kilichotolewa kwenye yai. Yani kila kitu atafanya dada, atafanya kaka, atafanya mtoto wa jirani,
Mm.
Yes.
atafanya nani. Utakapokuwa mkubwa unahitaji yeye akufanyie, hawezi kukufanyia.
Hawezi. Sawa sawa.
Hawezi.
Mm.
Nadhani kila siku tunazungumzia ukatili wa watoto, ukatili dhidi ya watoto, tunatetea watoto, ni kweli wasifanyiwe ukatili, lakini mtoto unayemfanyia ukatili na yeye anakuja kuwa mkatili.
Ni kweli.
Ndio, ndio.
Sawa? Na mtoto usipomfundisha kusubiri,
Na yeye hatakuwa na subra.
mimi nataka nitoe mfano, siwezi nikahukumu, lakini nataka tu nitoe mfano. Zamani tulikuwa tumezoea kuona ukatili kati ya ukatili anafanyiwa mtoto, ukatili anafanyiwa labda mwanamke. Sasa hivi hamuoni ukatili watoto wanafanyiwa wazazi wao?
Ah, ipo sana hiyo.
Tunaona sana.
Mzazi anauliwa na mtoto.
Sana.
Yaani ipo sana hiyo.
Sasa
Tena hiyo tuitafutie muda hiyo.
kama hakuweza kusubiri, leo hiyo imefika muda sasa anaona nimesoma lakini sina hela ya kutosha na nataka hela.
Mm.
Mama nipe hela. Mwanangu, si zile ninazokupa zinakutosha, yani tuende kwa staili hiyo. Bado niko hai, kwa nini unataka vitu vingi? Kinachofuata ni nini?
Anakuua, achukue hela zako zote.
Ehe. Sasa siwezi kuhukumu sana, lakini sasa kumekuwa na mtiririko wa perpetrators wa ukatili wanabadilika kutokana na malezi. Jamani, tukiache kifaranga kitoke chenyewe kwenye yai kifurukute ili baadaye kiweze kuishi.
Na ndo tunamaliza hivyo mwalimu,
Mm.
Tusije kulea watoto wafu.
tupe ushauri.
Ushauri wangu ni kuwa wazazi tuwalee watoto wetu vizuri. Mtoto akifanya vizuri mpongeze, hupungukiwi. Hongera, umefanya vizuri kwenye masomo, nyumbani, chochote. Hupungukiwi kumpongeza mtoto wako. Ile inasaidia kuinfluence manners. Mtoto anajijua kuwa ninashukuriwa, yani ninapongezwa, kwa hiyo hii tabia inabidi niendeleze. Na anapokosea usiache kumwadhibu, usimnyime mtoto mapigo.
Yeah.
Hata katika umri mdogo, tuseme umpe adhabu kubwa.
Maana kumpa mapigo.
Sio umpe adhabu kubwa, kuna zile tunasema ni negative reinforcement. Kama ulikuwa umezoea kumpa pipi akifanya vizuri, sasa leo utawapa wenzake, yeye humpi.
Sawa sawa.
Ili kesho afanye vizuri apate ile pipi. Mtoto ataanza kwenye level ya pipi, atakwenda ukubwani, anajua kikubwa zaidi nitapata kutokana na tabia njema. Kwa hiyo mtoto akifanya vizuri mpongeze, akifanya vibaya mkosoe na umuelekeze. Lea kwa uvumilivu, lea malezi yanayompasa mtoto, uhuru wa mtoto usizidi kiasi, ukali wa mzazi nao usizidi. Hata kama tunatetea haki za watoto, lakini tunapaswa kwenda na watoto, lakini tuwasikilize. Yani kuwe na mawasiliano kati ya mzazi na mtoto. Mtoto asione nyumbani kama jehanamu, baba akitokea mtoto anakimbia. Au pia mzazi isikufikie mahali wakija wageni unaona aibu kwa malezi
Mm. Kwa tabia za
Kwa tabia za watoto wako.
uliowapa watoto wako.
mtoto anakuaibisha.
Yani tujifunze kujiamini, yani wazazi tuwe na fahari katika kulea watoto wetu. Na ikitokea basi umekosea, umesikiliza leo, unasikiliza baadaye, hatujachelewa. Mariamu, lea mtoto mwenzio uliokuwa naye, usiseme kitunguu maji. Boni, lea mtoto wa mwenzio taratibu, usiseme kuwa hakufundwa.
Hajafunzwa.
Kwa kweli.
Asante sana Mwalimu Sylvia, tutakutana tena wakati mwingine kwa sababu swala la malezi ni pana na linahitaji kukumbushana na kufundishana swa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wako leo.
Asante.